Kwa mahakika soka lina historia yake, na sio historia tu, lakini zimehifadhiwa. Ukweli kuhusu soka, yoyote yule, awe rika tofauti, umri tofauti, jinsia tofauti, baadhi yao mpira wa miguu wamekuwa wakiuhusudu sana. Nami kwa kulifahamu hilo, basi nikaona niguse mule mule bila utofauti wala tatizo la aina yoyote ile. Karibu kupitia Dream Online TV ufahamu kuhusiana na mambo tofauti tofauti kuhusiana na mpira wa miguu unaopendwa ulimwenguni kote na baadhi ya mashabiki wa kike kwa wa kiume, wazee kwa vijana, lakini kwa watoto pia nao ndani ya soka huambii kitu. Yaani mpira wa miguu umekuwa kivutio cha wengi sana ulimwenguni. Inawezekana ndio kivutio namba moja ulimwenguni kwa soka. Kama nakosea basi nikosoe kwa hoja. Hii ni moja kati ya sehemu ambayo wengi, umri tofauti, miaka tofauti, lakini pia jinsia tofauti zimekuwa zikikutana kwa pamoja. Pele, na kukumbusha kidogo tu, mwaka 1967 kwa sababu ya mchezo wa kisani alioenda kucheza Nigeria, unatuliza vita mwaka 1967. Mchezo wa mpira wa miguu unatajwa kuwa miongoni mwa michezo yenye mashabiki wengi ulimwenguni ama duniani na kuvutia watu wa jinsia na rika zote tofauti. Leo Dream Online TV inakusogezea listi ya maajabu 10 yaliyotokea kunako mchezo soka ulimwenguni ama duniani. Lakini ya kwanza, mwanasoka mkongwe wa Brazil Pele anajipatia jina hilo la utani lenye maana katika lugha ya Kibrazil na Kireno miguu sita, sita ama 6 feet, kutokana na kuwa na vidole sita katika kila mguu. Jina la halisi ni Edson Arantes do Nascimento. Lakini wa pili ni mwanasoka anayekimbia kilomita ambazo zipatazo 10 katika mchezo mmoja. Lakini pia tatu ni mwanasoka toka nchini Brazil Ronaldinho, ndio mfungaji anayekumbukwa zaidi kwa kufunga mabao mengi duniani. Alifunga mabao 23 akiwa na umri wa miaka 13 tu. Hii ni miongoni mwa yale yanayoingia kunako maajabu 10 ya soka ulimwenguni. Nimeanza na Brazil Pele ambaye alijipatia jina hilo la utani lenye maana katika lugha ya Kibrazil na Kireno ya miguu sita kwa sababu ya kuwa na vidole sita katika kila mguu, yaani 6 feet. Jina halisi la kwake ni Edson Arantes do Nascimento. Jina hilo nimekutajia. Wa pili nimekuambia ni mwanasoka anayekimbia kilomita zipatazo 10 katika mchezo mmoja, huyu Edson Arantes do Nascimento. Lakini ya tatu nikakwambia ni mwanasoka toka nchini Brazil Ronaldinho, ndio mfungaji anayekumbukwa zaidi kwa kufunga mabao mengi duniani. Alifunga mabao 23 akiwa na umri miaka 13 tu ndani ya umri huo. Lakini pia ya nne ni mnamo mwaka 1998 radi iliua wachezaji wote 11 wa timu moja na kuacha wachezaji wa timu pinzani wakati wa mchezo nchini DRC Congo na kuathiri watazamaji wapatao 30. Lakini pia namba 5, hii ni kabla ya kuelekea kwenye namba 5, hii namba 4 nairejea tena kwa sababu ya umuhimu wake. Mnamo mwaka 1998 radi iliua wachezaji 11 wa timu moja na kuacha wachezaji wa timu pinzani wakati wachezaji wa mchezo dhidi huko nchini DR Congo ambako uliathiri watazamaji wapatao 30. Ingekuwa kwetu nchini Tanzania huenda hii ingekuwa ni ndumba. Lakini namba 5, mnamo mwaka 1964 simu iliyopokelewa na mwamuzi wa mchezo yaani refari akiwa uwanjani huko nchini Peru ilisababisha vurugu iliyopelekea watu 300 kufariki dunia. Moja kati ya maajabu ya miaka 1990 1964 ambako ni kupokelewa kwa simu ambayo alipokea mwamuzi akiwa uwanjani huko nchini Peru ilisababisha vurugu iliyopelekea watu 300 kufariki dunia. Lakini pia namba 6 ni mashabiki wa soka nchini Colombia waliingia na jeneza uwanjani la mshabiki mwenzao aliyeuawa kwa kupigwa na risasi siku ya mchezo ya kuwania kuingia finali akiwa na umri wa miaka 17.
Mashabiki hao waliingia naye siku ya fainali ya mchezo huo, kitu ambacho kilikuwa ni katika moja ya maajabu ya soka inaingia kwenye 10 bora na kuweza kutajwa katika namba 6, ambako mashabiki huko nchini Colombia waliingia na jeneza uwanjani la mshabiki mwenzao aliyeuawa kupigwa risasi siku ya mchezo wa kuwania kuingia fainali akiwa na umri wa miaka 17, lakini pia wakaingia nalo siku ya fainali ya mchezo huo kuweza kuashiria kile ambacho kilichofanyika kwa kuuawa kwa shabiki huyo mwenzao. Lakini ajabu la saba kunako soka ulimwenguni, mnamo mwaka 1966 kombe la dunia liliibiwa na baadaye mbwa akalipata siku chache kabla ya mashindano hayo kuanza. Kombe la dunia kwa mara ya kwanza lilitengenezwa kwa makaratasi na kubadilishwa baada ya kuharibiwa na mvua kubwa iliyonyesha siku hizo, ambako kombe hilo lilitengenezwa na dhahabu yenye uzito patao kilo 4.97 likaibiwa. Hii ilikuwa ni ajabu la saba ambalo limeingia kwenye 10 bora pia. Lakini ajabu la nane soka ulimwenguni ama duniani, katika kombe la dunia mwaka 1950 timu ya soka ya India ilitaka kucheza peku. Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA likagoma, timu hiyo ikasusia mashindano hayo. Yaani ajabu la nane kunako maajabu 10 ya soka ulimwenguni ni katika kombe la dunia mwaka 1950 timu ya soka India ilitaka kucheza ikiwa peku. Shirikisho la soka ulimwenguni likagoma kabisa na kukataa, kwani sio kanuni wala sheria za FIFA haziruhusu. Timu hiyo ikasusia mashindano hayo na kujiondoa. Lakini namba 9 katika maajabu 10 ya soka na ile kubwa kuliko ni kwamba Pele alipoenda Nigeria kucheza soka katika mchezo wa Kisan mnamo mwaka 1967, pande mbili zilizokuwa zikipigana vita zikakubaliana na kusimamisha vita kwa muda wa masaa 48. Pele kutokea Brazil alivyokwenda Nigeria kucheza soka katika mchezo wa Kisan, yani mchezo wa kirafiki, mwaka 1967, pande mbili zilizokuwa zikipigana, yani zilikuwa zikisigana, zikakubaliana kusimamisha vita kwa muda wa masaa 48. Sasa ukitazama hilo, nadhani unapata picha tofauti kuhusiana na alichonacho ndani Pete, ambako ni Pele huyu ambaye alipata jina hili la Pele kutokana na kuwa kwa maana kwamba miguu sita kwa tafasiri ya Kiswahili, lakini pia ikiwa inatokana na kuwa na vidole sita kwa kila mguu. Hiyo ndio ambayo ilisababisha, lakini jina lake ni Edson Arantes do Nascimento. Huyo ndo Pele aliyesababisha vita ya mwaka 1967 ambayo ilikuwa ni huko Nigeria, kuweza kutuliza vita kwa masaa 48 kutokana na mchezo wa hisani aliocheza kunako mwaka huo wa 67. Lakini la 10 na lafunga kazi ni Maurito Eduardo Oriege ambako kutoka Brazil ndiye anayefunga listi hii. Huyu ni mchezaji pekee mwenye uwezo wa kucheza mpira kwa muda mrefu zaidi duniani. Alicheza mpira kwa muda wa saa 19.5. Alivunja rekodi hiyo mnamo mwaka 2003. Sasa kama uko vizuri kwenye hesabu, zidisha muda huo masaa 19. Wakati huo mpira wa miguu kwa sasa unachezwa lisali moja na nusu, yani dakika 90. Ukiongezeka sana ni lisali moja dakika lisali moja na dakika 20. Wanakuambia dakika ni masaa mawili dakika 20, masaa wanakuambia ni dakika 120 za mchezo, ambako ukiunganisha ni 50 50, jumlisha 20, manake 90 zinamalizika, zinaongezwa zile 30 ambazo zinakamilisha masaa mawili na dakika 10 za mchezo. Lakini kwa huyu alicheza masaa 19.5, yani kuelekea masaa 20, ambaye alivunja rekodi mwaka 2003, ikiwa ni kwenye listi sasa imepita miaka takriban 16 toka afanye kitendo hicho. Sasa tuko mwaka 2019. Maajabu ya soka haya nakuletea na kusogezea kutokea hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati kutokea Dream Online TV. Taarifa hizi zote unaendelea kuzipata kutoka ulimwenguni kote, kila kona Tanzania. Tunakufahamisha kuhusiana na kile kinachoendelea kwa usahihi na udhibitisho wa hali ya juu. Nikwambie karibu wakati mwingine tena. Kama bado hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie Bado hujachelewa, lakini kama tayari umesubscribe, nikwambia nashukuru sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV. Endelea kupokea taarifa zote nyingi mbalimbali zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ule mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali, lakini bado una uwanja mpana pia kuacha maoni yako kuhusiana na hilo. Kama una taarifa ama una historia ya mchezaji nani unataka kufahamu kuhusiana na yoyote yule, basi karibu uweze kumcomment, mimi nitakuja kudondoka naye kupitia hapa Dream Online TV. Nikwambia asante na endelea kunifuatilia pia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja la Kevin Novat.